Wa UoI TV, karibu katika kipindi cha Kijiweni Leo, kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Alhamisi, kipindi ambacho kinaangazia mada mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yameshika kasi hapa nchini. Na leo tutaenda kuangazia swala la kupanda kwa bei za mafuta kunaathiri vipi shughuli zingine za kijamii hapa nchini. Na nitakuwa na mhadhiri kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na wanafunzi hapa hapa kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Tutaenda kuangalia mada hii kwa kina. Hivyo kaa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na karibuni sana katika kipindi hichi.
Yes.
Ya, natumai mko vizuri kabisa. Ndio, kama nilivyosikia mada hii ya leo ya kupanda kwa bei za mafuta hapa nchini, swala hili limekuwa gumzo sana na tumesikia watu wengi wamesema kwamba tutatembea kwa miguu, wengine wamedai kwamba nini ni unadhani ni vitu gani hasa ambavyo vinapelekea kupanda kwa bei za mafuta hapa nchini?
Okay. Asante nani ni mtangazaji, lakini kwanza kwa majina naitwa Nicholas Msekela, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa, nikiwa nafanya mtaalamu wa uchumi na sera wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa kwanza na swali lako, kwa ni vitu gani vinasababisha kuathiri kupanda kwa bei za mafuta? Kuna vitu vingi sana ambavyo vinasababisha kupanda kwa bei za mafuta, lakini labda kwa kuanza nayo tuseme, naomba nianze na utangulizi kwa Tanzania kama Tanzania au duniani kote, kupanda kwa mafuta hakujaanza leo. Tukumbuke kuwa kwa mfano kwa Tanzania au tukianza na nchi duniani kote, tunasema China mafuta mwaka 2005 yalipanda, lakini pia ukija kuangalia kwenye hizi nchi za Kiarabu kuna kipindi mafuta pia yalipanda kwa sababu mbalimbali ambazo nitazieleza baadaye. Lakini pia Tanzania 2016 baada ya kuingia rais wa awamu ya tano ile alipandisha mabei za mafuta kwa ajili ya kubadilisha baadhi ya kodi ambayo ilikuwa ni kodi ile tulikuwa tunaita ni motor vehicle license, akaingiza gharama ile, kwa ikawa hatulipii gharama za motor vehicle license kwenye TRA, lakini tukawa amezibadilisha amezipeleka kwenye nini, kwenye mafuta.
Ndio.
Kwa haikuanza leo. Sasa nadhani watu wengi sasa wameshtuka baada ya kuanza kupanda. Siku zote miaka yote imekuwa imepanda asilimia na shilingi 10, shilingi 20, shilingi 30, lakini baadaye ikapanda zaidi ya shilingi 100, lakini watu saizi nadhani wameanza wameshtuka sana baada ya kupanda shilingi 200 kwa zaidi ya shilingi 200 kwa lita. Sasa hili nadhani yes, ukilinganisha na kipindi cha nyuma, nadhani hiki sasa ndio kimewashtua watu.
Ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Sasa tukija kwenye sababu, ziko sababu nyingi. Sababu ya kwanza nadhani ni serikali, kama nilivyosema, serikali inafanya inaweza kutaka kuongeza kodi ili kubana baadhi ya sehemu, lakini pia wawekezaji wa katika hiyo sekta yenyewe ya mafuta, maana kujitoa kufuatana na sababu pia kupanda kwa kodi au pia kupunguza hiyo uzalishaji wa mafuta kufuatana na gharama za uendeshaji kuwa kubwa kwa sehemu wanaofanya hizo kwenye kuchimba mafuta au kusafisha hayo mafuta. Lakini pia sababu nyingine inaweza kuwa ni sababu ya migogoro. Migogoro nikiongelea, kuna migogoro aina nyingi, kuna migogoro ya kiuchumi, lakini kuna migogoro ya kisiasa na migogoro mingi ambayo inapelekea maybe kwa mfano kwenye vita. Sawa. Kwa pia hii migogoro inapelekea pia kupanda kwa thamani, kupanda kwa bei za mafuta kwenye soko.
Bei za mafuta. Sawa, nikushukuru mpaka hapo. Na nikiendelea na mwenzangu hapa.
Nashukuru kwa majina, naitwa Steven Henrik, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa na tokea kitivo cha sheria.
Ndio.
Ni kweli kwa sasa baadhi ya mataifa yanakabiliwa na changamoto ya upandaji bei wa mafuta, sio Tanzania tu, na sababu zipo nyingi kama alivyozungumza mhadhiri.
Ndio.
Na ukiangalia kwa sasa hivi bei zinavyopanda ni tofauti na kipindi cha nyuma, na sababu ambazo zinapelekea kupanda kwa bei kwa kiasi kikubwa zipo nyingi sana. Ukiangalia takwimu ya mwaka jana, bei za mafuta zilishuka kwa kiasi kikubwa sana, na sababu ambayo ilipelekea kushuka kwa bei kipindi kile ni kwa sababu ya mwingilio wa COVID-19.
Ndio.
Sasa yale makampuni yaliyokuwa yanazalisha kwa wingi sana mafuta walisimama, mwisho wa siku wakajikuta wana stock nyingi sana ya mafuta, halafu kuipeleka hawana. Ikapelekea sasa waamue kwamba tushusheni mafuta ili tuwapatie watu waendelee kutumia, kwa sababu tukikaa nayo mwisho wa siku tutapata hasara. Lakini kwa sasa changamoto ambayo inapelekea Kwa bei za mafuta ni kwa ikichangiwa na mgogoro kati ya zile nchi ambazo tunategemea ndo nchi kuu ambazo zinazalisha mafuta kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kupanda kwa bei kwa mafuta kunachangiwa na vitu vingi sana, lakini moja ya sababu ambayo kwa sasa inakabili mataifa ya baadhi ya mataifa kwa kupanda bei kwa mafuta ni kwa sababu ya mwingiliano au mgogoro kati ya hizi nchi mbili zinazozozana. Wakati huo huo, nchi moja ndo inasemekana ni nchi ya pili nafikiri kwa duniani kwa uzalishaji wa mafuta mengi. Kwa hiyo ukiangalia tayari nchi hiyo imekumbana na changamoto nyingi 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 ambazo zinapelekea sasa kuto kuzalisha mafuta kwa wingi ambayo yanaweza yakatumika sehemu tofauti tofauti duniani.
Sawa, mpaka hapo nitarudi tena baadaye. Nikiendelea na mwenzangu hapa. Wewe unahisi ni kipi hasa? Ni vitu gani ambavyo vinapelekea mafuta kupanda kwa bei?
Ya, kwa jina naitwa Goliath Gaspar Moshi, ni mwanafunzi wa kitivo cha biashara na uchumi Chuo Kikuu cha Iringa. Asilimia kubwa ya kupanda kwa bei ya mafuta naweza nikasema huwa inapanda mara kwa mara kulingana na uhitaji, kulingana na migogoro ilivyo na sababu nyingine ambazo zinapelekea kupanda kwa bei ya mafuta.
Ndio.
Lakini ukizingatia kwa mfano kama vita ilivyotokea kati ya Urusi na Ukraine, tukiangalia Urusi ni nchi ya pili ukiachana na nchi ya kwanza ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mafuta, yani kwa rekodi Urusi ni nchi ya pili inayoongoza kwa uzalishaji wa mafuta ghafi.
Yeah.
Sio mafuta, tunazalisha mafuta, wanazalisha na gesi asilia. Kwa hiyo kutokana na hiyo vita ya Urusi na I mean na Ukraine, yani asilimia kubwa ya wateja wa Urusi wa mafuta wanatokana na nani? Yani asilimia kubwa ya wateja wa Urusi wa mafuta, China wanachukua sana mafuta.
Ndio.
Ukienda nchi ya sana sana nchi za Afrika, sana sana sisi tunategemea sana mafuta kutoka nchi za Uarabu, ndio tunategemea sana kupata mafuta kutoka nchi za nani ndio, yani za Uarabuni ya.
Za Uarabuni. Yeah. Mpaka hapo nikienda kwa dadangu hapo.
Kwa majina mi naitwa Vivian Joseph Masala, nipo faculty ya Basdi almaarufu kwa jina la Gari Chafu, maana ukifika Basdi tu ukiuliza gari chafu utanipata.
Yeah. Kweli.
Mi naona kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea upandaji wa mafuta ambazo ziko ndani ya nchi na nje za nchi. Tukifuatilia katika nje ya nchi, ndio hiyo hapo, kwa mfano kama vita ya Ukraine na Russia, ambayo kwamba tunaangalia Russia ni nchi ambayo ndani ya nchi tatu ambazo maarufu ukiachilia Marekani na Uarabuni, nayo Russia ni nchi ambayo inazalisha mafuta. Lakini ukiangalia ndani ya nchi kwamba kuna vitu ambavyo vinasababisha upandaji wa mafuta, kwamba tukiangalia kitu cha kwanza kuna hii tunaita black master, black trade kwamba ile biashara haramu, kwamba unakuta kwamba wale watu ambao wana shell kwamba kuna process kwamba mpaka mafuta yafike hapa Tanzania, kuna pale katika bandari kuna ulipaji kodi, bado kuna pale katika sehemu wanaofanyia biashara kuna ulipaji kodi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba ile percentage ambayo wanapata kwamba haiwezi kafanya nini, haiwezi kanani biashara yake. Kwa hiyo unakuta kwamba ana mafuta ya kumtosha, lakini mteja unapofika pale kuhitaji yale mafuta anakuambia hamna, lakini anakuwa na connection sehemu nyingine. Kwa hiyo atakwambia hapa mafuta hamna, lakini nenda sehemu fulani utakuta mafuta. Lakini pale utakuta lita iliyoendekezwa na serikali, kwa mfano kama unaweza ukachukua labda ni 2200, lakini kule ukienda utakuta lita moja ni shilingi 3000.
Yeah.
Alafu sababu nyingine tunaweza tukaangalia demand ya watu, kwamba uhitaji wa watu, kwamba tukiangalia katika mambo ya statistiki pale kuna correlation ambao kuna types of correlation ambao tukija katika positive correlation kwamba tunaangalia demand ya watu inapelekea high nini price. Kwa uhitaji wa watu inapelekea nini kuongezeka, kwamba watu wanahitaji hiki, watu wanahitaji hiki, kwa inapelekea nini
Kwa hiyo unamaanisha kwamba black trade ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi.
yeah. Kwa mfano kama mimi nina sheli na hivi na hivi, kwamba naona kwamba serikali imeweka maximum, kwamba kuna maximum na minimum, ambao minimum inawafavor wale wanani wauzaji, kwamba serikali mara si huwa inapanga budget, kwamba bajeti ya mwaka huu lita iuzwe hivi iuzwe hivi, kwamba tunaangalia kuna minimum na maximum, ambao maximum inawafavor wale wanunuaji.
Sawa. Sawa. Nakushukuru. Nikirudi kwako mhadhiri, sasa nchi inaathirika vipi na swala hili la upandaji bei ya mafuta?
Obvious kwa nchi inapata athari, lakini kabla sijafikia kwenye issue ya nchi, naomba niongelee kwenye kwa mtu mmoja mmoja.
Yeah.
Kwa athari ya hizi ndo nimewasikia baadhi ya wajumbe wakiongelea kuwa watu wameanza kutembea si kwa mguu, watu wanasema si watakula nini, mtangazaji umeongelea mchuchu.
Mchuchu. Tunasema mchuchu.
Lakini tunasema kwa athari ya moja kwa moja ya kwanza maana inaenda kwa mtu binafsi. Sawa, kuwa yeye ndo anaisikia, anaipata ile shida kuwa alikuwa amezoea bajeti yake ya huu mwezi alikuwa ameshaipanga, kwa lazima imeathiriwa.
Ndio.
Sasa kama imeathiriwa, maana yake ndio hicho anasema sasa hatafika zile tarehe ambazo alifikiri yeye ile pesa aliyokuwa nayo ataweza kufika. Kwa mfano sasa ndo anaanza sasa, okay, kwa sababu sina hela leo, kwa sababu hiyo issue niende kwa mguu au hiki vitu ambavyo havina umuhimu nisiende, nibaki nyumbani. Au kwa hiyo wengi watabadilisha hiyo tunasema behavior, itabadilisha tabia zao, zitabadilika kufuatana na kupanda kwa hizo gharama za mafuta. Lakini nikija kwenye nanili ya nchi sasa, uchumi wa nchi tuseme kwa sasa, obvious siwezi kuongelea moja kwa moja au kwa sababu kwa mfano hii tatizo limetokea hivi karibuni, lakini haitaweza kuathiri moja kwa moja uchumi wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu tunachoangalia hapa tunaangalia pato ghafi la nchi. Sasa pato ghafi la nchi kufuatana na hiyo kupanda kwa gharama za mafuta, obvious itafanyeje? Bado itaendelea kupanda, haitashuka. Kwa nini? Kwa sababu tunasema kwenye zile sekta ambazo ni muhimu zitaendelea kufanyaje? Kutumia mafuta.
Yeah.
Sawa? Ehe, kwa sababu tayari budget ishapangwa na wanaendelea kupata kodi. Kwa hiyo anayeathirika moja kwa moja ni mtu binafsi, lakini serikali kipato chake hakitaathirika. Kwa sababu tunachotegemea kwa serikali, kwa maana labda hiki ongezeko likae katika zaidi ya tunaita kota robo tatu zile robo mbili za mwaka, kwa maana wake ipande hivi hivi ndani ya miezi 6, sawa, ndo tunategemea itaanza kufanyaje kuathiri uchumi wa nini wa nchi.
Uchumi. Yeah.
Lakini tunasema kuna multiplier effect kwenye hiyo sasa, kwa sababu zile ambazo tunasema viwanda, kwa sababu uchumi tunasema Tanzania tunakimbilia kwenye uchumi wa viwanda. Sawa? Sasa viwanda vingi vinatumia nishati.
Ndio.
Sasa endapo pia sasa kukitokea kuna shida ya nishati ya umeme au nishati zingine mbadala, basi wakikimbilia kutumia hii mafuta, sawa, basi tunasema tunategemea sasa nini, uzalishaji wao wa mali zao zitafanyaje?
Ndio.
Zitashuka. Na wakishashusha uzalishaji wa nani hizo bidhaa wanazotengeneza, sawa, obvious tunasema sasa kutakuwa kuna kitu kinaitwa sasa nani, watu wengi watatolewa kwenye kazi.
Itashuka. Ndio.
Umeona? Ajira zitafanya zitazidi kupungua kwa sababu watu watawapunguza, watu watakuwa hawana kazi ya kufanya.
Zitapungua.
Hapo sasa ndo tutasema sasa inaenda kufanyaje? Ndo sasa nchi itaenda kuathirika kwa sababu kutakuwa kuna unemployment rate itakuwa ni kubwa, especially kwa watu wanaoenda fanyaje ambao nyinyi hawana experience.
Yeah, mpaka hapo. Na kwa upande wako hapo, nchi inaathirika vipi kutokana na swala hili?
Kwa upande wangu na kwa mtazamo wangu, naona kuna upande taifa linaathirika.
Ndio.
Kwa mfano, kabla ya kuanza mchakato wa bei kuongezeka, serikali iliongeza kiwango cha shilingi 100
Ndio.
ambacho hicho kiwango kiliwekwa kama sehemu ya pato kwa kila mtumiaji wa chombo cha moto, na lengo lilikuwa ni kuongeza pato la taifa kwa ajili ya kusolve baadhi ya mambo ambayo yalikuwa na uhitaji wa fedha. Sasa ongezeko limepelekea kuifanya serikali iondoe kile kiasi ambacho alikuwa anategemea kukipata kila mwisho wa mwezi ili kubalansi na kwa watumiaji, kwa mtu mmoja mmoja. Sasa ukiangalia hapo tayari serikali kile kiwango ambacho kilichukua miezi miwili, mitatu, minne nyuma kimepungua. Maana yake tunategemea hata maendeleo yale ambayo yalikuwa yanapatikana kupitia ile shilingi 100 ambayo alikuwa anatozwa mtu hayatopatikana. Kwa hiyo hapo tayari serikali kwa namna moja au nyingine imeathirika. Lakini pia athari pia zinaweza zikatokea kwa mtu mmoja mmoja. Kwa mmoja mmoja kwa namna gani? Kwa mfano, leo nilikutana na mzee mmoja ana gari. Nikamkuta na kipikipiki kidogo. Nikamuuliza, vipi gari iko wapi? Mbona sio kawaida yako kutembea na pikipiki na still upo mjini?
Yeah.
Akanambia mafuta, kwa sababu ulaji wa gari yake na ulaji wa kale kadogo ni tofauti. Kwa hiyo anaona kiwango atakacho kitoa kwenye gari atatoa kiwango kikubwa zaidi kuliko atakachotoa kwenye nini? Kwenye pikipiki. Lakini pia watu hawa wanaathirika hasa kwa upande wa usafirishaji. Nimepata taarifa kuwa kuanzia wiki ijayo bei za kusafiri zinapanda bei.
Kwa mfano Iringa Dar es Salaam tulikuwa tunatambua ni 22,000, lakini saa hizi ni 25,000. Sasa angalia sasa, huyu ninayempandishia hichi kiwango cha bei, yeye anaingiza kiasi gani ambacho kinaweza kikamfanya afford matumizi mengine. Kwa hiyo swala la kupanda kwa bei za mafuta kuna athiri kwa, yani kumeathiri kwenye taifa, lakini pia hata kwa mtu mmoja mmoja kwa kiasi na kwa zaidi zaidi naona mtu mmoja mmoja ndo anaathirika zaidi, kwa sababu serikali ina vyanzo vingine vya mapato nje ya mafuta, lakini mtu anategemea mafuta ndo kuwa sehemu yangu na kuwa kipato changu ambacho kitaendesha maisha yangu.
Kipato chake cha kila siku. Yeah, mpaka hapo. Umezungumza vizuri sana juu ya athari na vitu ambavyo vinachangia bei za mafuta kukua. Sasa tuangalie nini kifanyike ili iweze kupunguza tatizo hili hapa nchini. Nikianza na dada yangu, nini kifanyike ili tatizo hili liweze kupungua hapa nchini?
Mimi nadhani kwamba kitu ambacho kinaweza kikafanyika kwamba serikali iweze kupunguza kodi, lakini ibane katika mambo ya matumizi ili kuweza kufanikisha katika kushusha bei ambazo zilizopo.
Shukrani sana. Brother, hapa na nini kifanyike ili kuweza kupunguza tatizo hili?
Kwa nchi ambayo imeendelea kama Tanzania, nchi inayoendelea kama Tanzania, tukichukulia mfano let's say Zanzibar au Kenya.
Ya nchi inayoendelea. Yeah.
Kwa mfano mafuta yanapokuwa yanaingia nchini, kuna kipindi mafuta yanapokuwa yanaingia yanakuwa na low price sana. Kwa hiyo kile kipindi ambacho serikali, kipindi ambacho mafuta yanaingia yanakuwa na bei ndogo, serikali inatakiwa ifanye nini? Iweke tozo, yani rate ya tozo ya serikali iwe pale pale.
Yeah, okay.
Isete standard ya tozo. Ina maana kuna kipindi mafuta yakiingia kwa bei kubwa hawatozi sana. Ina maana ikiingia kwa bei ndogo yanashusha nini? Yanashusha thamani. Kipindi kama hicho mafuta ambapo yamekuwa bei kubwa, serikali inakuwa inapunguza zile tozo.
Inashusha thamani.
Kitu kingine serikali inatakiwa ifanye, inatakiwa iweke njia mbadala ya kutumia, yani isiwe tunatumia sana mafuta tofauti. Kwa mfano kama sisi tuna utajiri wa gesi sana nchini kwetu.
Ndio.
Tunaweza kutumia gesi ku generate baadhi ya miradi mingine ambayo inakuwa imewekwa. So tusidepend sana mafuta.
Ya, mpaka hapo. Shukrani. Nikirudi kwako mwadhiri, nini kifanyike ili tuweze kutatua changamoto hii au tatizo hili hapa nchini?
Nadhani cha kwanza muhimu ambacho inatakiwa kifanyike, tunasema kwanza wale watunga sera, nikiongelea bunge, lazima pia walione hili kuwa ni changamoto, basi waweze kutengeneza mazingira ya kuweza kuibana serikali iweze kuweza kupunguza hizo kodi za nishati. Lakini pia serikali kama serikali inatakiwa iongeze vyanzo vya nishati ambavyo vitasaidia katika kufanyaje ku counter down hizi matumizi haya ya nishati moja ikipanda, ili wengine wanakuwa wanafanya kwenye nishati nyingine.
Vyanzo vya nishati.
Lakini pia kwenye upande sasa wa makampuni pia wawe na mashine au tunasema vile viwanda vyao ambavyo vinatumia sasa nishati zaidi ya moja, kuwa ni rahisi sasa kuwa ikipanda hii basi atumie nishati nyingine, ikipanda hii basi aweze kutumia nishati nyingine. Lakini pia kwa nini kifanyike kwa mtu mmoja mmoja? Kwa mtu mmoja mmoja tunachotakiwa kufanya sasa kuwa ni kupunguza matumizi, ni kupunguza, yani kujitune, kubadilisha tabia, kwa maana tupunguze matumizi ya vile vitu ambavyo tulikuwa tunaona havina umuhimu, ili tuweze kufanya yale yenye muhimu. Ukiwa na safari ambazo zilikuwa hazina umuhimu, basi cut down, fanya zile zenye umuhimu. Lakini pia kama ulikuwa unataka, kwa sababu pia hii itapelekea kupanda kwa commodity nini, bidhaa zingine zote za muhimu.
Bidhaa.
Sawa? Kwa pia tutaangalia vile ambavyo tunahisi havitakuwa muhimu kwenye maisha yetu ya kawaida, pia tuvipunguze ili tuweze kuvuka kwenye hili swala.
Mpaka hapo. Shukrani. Nikirudi kwako Steven, nini kifanyike ili tuweze kuondokana na tatizo hili?
Na kwa upande wangu na mtazamo wangu, hasa kwa upande wa serikali, mimi naona hili swala haliwezi kutatulika kwa taifa.
Yeah.
Yaani hatuwezi tukasema taifa wao walitatue swala la kupanda kwa bei za mafuta, kwa sababu mafuta hatuzalishi sisi. Tungekuwa tunalizalisha sisi hili swala la mafuta, uwezekano wa serikali kupunguza bei au kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia raia wetu waweze kusurvive kwa hichi kiwango ambacho tutakitoa, ilikuwa inawezekana. Lakini shida inapokuja, mafuta hayatoki ndani, yanatoka nje.
Ndani ya nchi. Yeah.
Na ukiangalia huko yanakotoka ni yako machache, ni ya kugombania. Sijui umegundua, watu wanalazimika kupanda bei, watu wanalazimisha kupanda bei za mafuta ili waweze kuyapata matumizi ya ndani yaendelee. Kwa sababu yakishuka mafuta bei, au tukisema serikali Iangalie namna kwa wale wafanyabiashara wa mafuta wapunguze bei. Wakipunguza bei, yule hatapata fedha ambayo itaweza kumsaidia kuchukua mafuta nje. Mwisho wa siku sasa tutakuwa tumezalisha ugonjwa mkubwa sana ambao utaathiri hata.
Naam, mtazamaji wa UoI TV, hapo ndo tamati ya kipindi chetu cha leo ambayo tulikuwa na wanafunzi kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na mhadhiri tukizungumzia swala zima la kupanda kwa bei ya mafuta. Natumai kuwa utakuwa umejifunza vingi na kujua mambo mengi. Hivyo kwa taarifa zaidi unaweza kututembelea kwenye mtandao wa YouTube, Instagram, UoI TV. Lakini pia usisahau kulike, kusubscribe, comment na kushare pia. Langu jina ni Raymond Kalalu. Nyuma ya kamera alikuwa Rutengano pamoja na Thomas. Nawashukuru sana.